Leo tarehe 19 majira ya saa 9, mvua kubwa iliandamana na upepo yanyesha mkoani Ruvuma, yasababisha mafuriko, ambapo panafahamika mtaa wa Majengo Mtumbani. Vitu vya wafanyabiashara wajasiriamali, wanamnada vyasafiri na maji na mafuriko yaliyokuwa yametokea hapo mjini Songea, mtaa wa Majengo Mtumbani. Vitu vingi vimesenda na maji vya thamani ya shilingi milioni 10. Hivyo mnavyoviona ndo vitu ambavyo viliokolewa baada ya watu kutoa msaada kwa mafuriko hayo yaliyokuwa yametokea hapo mjini Songea leo saa 9 majira ya jioni. Mvua kubwa iliyoandamana na upepo yabeba mali nyingi za wafanyabiashara ambao wanafahamika kama wanamnada, machinga, watandika chini, wasiokuwa na meza za juu. Mafuriko yamebeba vitu vyao kama viatu vya shule, yebo, masufuria, michele na mboga mboga, nyanya, vitunguu. Kama jinsi mnavyoshuhudia, hayo ni mafuriko yametokea huko mjini Songea, yasababisha foleni kubwa ya magari ndani ya masaa kama matatu, ambapo maji yaliziba barabara zote za mjini hapo Songea. Imefanya kuwa magari yalishindwa kuvuka kwenda huku wala huku, kwa sababu maji yalikuwa na nguvu na barabara zote zilikuwa zionekani. Hivyo madereva kwa tahadhari na polisi wa mkoa wa Ruvuma wakaamua kustopisha ili isije ikatokea ajali. Dereva akahisi hapa panapitika, kumbe akaenda kwenye mtaro akasababisha ajali. Foleni hii imesimama, ilikuwa yenye urefu wa zaidi ya kilomita 8 kati ya pande zote mbili, juu na chini, huko mjini Songea. Tuwape pole wale wote waliokutwa na matatizo, hasa mafuriko, waliyebebewa vitu vyao, hasa wafanya mnada au wafanyabiashara. Tunaitambulisha kuwa serikali itambue kuwa mkoa wa Ruvuma majira ya saa 9 tarehe 19 yanyesha mvua kubwa na yasababisha majanga makubwa, hasa imesababisha shoti kwa wafanyabiashara ambao waliokuwa wakiweka kwenye mnada huo ambao unafahamika Majengo Mtumbani. Ni hasara kubwa kwelikweli iliyotokea leo. Kiukweli ama kweli inasikitisha sana, kwa sababu vitu vingi vya wafanyabiashara vimeondoka. Mafuriko haya yamefanya watu warudi nyuma sana kiuchumi, kwa sababu baadhi ya watu wengi wamekuta vitu vyao vikielea na maji na wameshindwa ni jinsi gani waweze kutatua hayo matatizo. Pia tunatoa shukrani kwa jeshi la polisi iliimarisha ulinzi, maana vijana walikuwa ni wengi wakifakamia mali za watu na wengine walijaribu kuokoa mali ambazo zilikuwa zinatembea kama ninavyokuambia, nguo, maloba ya yebo, maloba ya viatu. Kwa vijana walikuwa wengi. Tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwa kuleta askari wengi wa kuzunguka ili eneo na kuweza baadhi kuokoa mali za watu jinsi zilivyokuwa zikibebwa na maji. Hasa wengine vijana walikuwa wamejipatia ni kama sehemu zao za kujipatia kipato kwa kuokoa vile vitu na kuondoka navyo. Na hapa kama hivyo unavyoona, unaonyeshwa matukio baada ya muda fulani, hali ilivyokuwa nzuri, trafiki walianza kuruhusu foleni na misafara kidogo kidogo ili kuweza kupunguza jam foleni ambayo ilikuwa imejaa hapo mjini. Barabara zote za mkoa wa Ruvuma zilifunga kutokana na mafuriko yamepita anga kubwa. Mafuriko haya yameathiri barabara inayotokea mkoani inashuka majengo ya wilaya, soko kuu. Wameathirika watu wa Manzese ya zamani, watu wa uwanja wa Majimaji, wameathirika sana watu wa soko, barabara za soko kuu, wameathirika sana watu wa Majengo Mtumbani, watu wa Mfaranyaki, kwa sababu asilimia kubwa hata mafundi wa Mfaranyaki baadhi ya masofa yao yameondoka na maji pamoja na vitanda kama jinsi unavyoona. Mifereji ni mirefu ndio, ila ilijaa maji na maji yalikosa kuingia kupita njia moja ya mifereji, hivyo yalivamia barabara na pembeni ya barabara ambapo watu wanafanyia makazi. Na hapa ni baada ya masaa 5 yaliyokuwa yamepita baada ya hiyo mvua kubwa iliyokuwa imenyesha na kuacha mafuriko. Hapo ndio polisi walikuwa wanaendelea kuruhusu msafara kidogo kidogo ili walau kupunguza foleni. Barabara zote ziliziba na ilikuwa ni hatari kweli kweli. Tunatoa pole kwa wale wote waliokutwa na matatizo.
Kwa wale wote waliokutwa na matatizo, hasa wajanga wajasiriamali, tunaomba serikali kuu itembelee maeneo ya Majengo, walau tuje tuone hata pole ya baadhi ya viongozi kwa tukio lililokuwa limetokea kwa hawa wafanyabiashara Majengo Mtumbani, mkoa wa Ruvuma, Songea. Hili ndo lililotokea leo tarehe 19 Januari saa 9:30. Hali hii ndiyo iliyotokea, mvua hiyo iliandamana ngurumo za radi, upepo mkali na kuacha mafuriko na kilio kikubwa kwa wafanyabiashara ambao ni wajasiriamali wanayetambulika kimachinga na serikali kama machinga, na pia wengine ni wafanyamnada. Hali hii unaiona imeacha simanzi na huzuni mkubwa sana, maana baadhi wengi wafanyabiashara wamesikitika kwa sababu thamani ya vitu kwa haraka haraka walivyokadiria ni thamani ya vitu bilioni 1 ambao ni vitu vilivyoondoka na maji hapo, kwa sababu wengi wameumia na wengi wanalalamika kwa sababu biashara kubwa hizi ndogo ndogo huwa zinaendeshwa na mikopo.
Sijui wao chini, sijui kumekwama nini tena.
Kwa hili wanalalamika wananchi na wanaomba hili, hata kama wataona katika marejesho katika ofisi, walikuwa wanaiomba serikali ije iweke mkutano ili iite wafanyabiashara na waweze kuongea nao. Wafanyabiashara wanasema wakifanya hivyo itasaidia kwa hii mikopo inayofahamika kama kausha damu, kwa sababu wengine wana mikopo kausha damu. Sasa kama mikopo kausha damu na biashara zimekwenda, wanaogopa kuja kubebewa mali zao za nyumbani baada ya maji kuja kufanya vurugu. Wafanyabiashara wa chakula kama baadhi ya 156 nao masufuria yao na sahani zao zilibebwa na haya mafuriko. Huko mkoani Ruvuma, kama jinsi tunavyokuonesha, ni mambo yaliyotokea. Mimi mleta taarifa naitwa Kakwale Uji Speed 150, napatikana mkoa wa Ruvuma, jimbo la Songea. Tunarudisha tena shukrani za mwisho kwa mkuu wa mkoa kwa kutuma jeshi la polisi kuja kuweka uimara na ulinzi, kwa sababu wale vijana wengi walikuwa wamejipatia kwa kama vile ni eneo la mapato yao. Tunashukuru sana na tunaomba taarifa hizi zikamguse hata Mheshimiwa Samia Suluhu Dr. Hassan kwa ili tukio lililokuwa limetokea hapo leo saa 9 tarehe 19 hapo mjini Songea, jimbo la Ruvuma. Asanteni sana, nafikiri wote mmejionea hiki kilichokwenda kutokea.